Unakiona vizuri? Hiki kinaitwa kinjunga. Hiki anavaa mselamavi 45. Sasa leo hii ndo unakula kinjunga uende mtaani ukatafute pesa. Shangazi yako kashindwa kutafuta hela, babako kazi ana kalaza pala ndani, wewe ndio utakayelisha familia. Naomba uchukue uvae safari. Mimi nitafuata baadaye. Mimi kazi yangu usiku.
Bi mkubwa, hizo zambi na ni hatari.
Nimekuja hapa kwa lengo, nimekuja hapa kwa lengo, nimekuja hapa kwa lengo, nimekuja unatakiwa kumkumbusha, unatakiwa kumkumbusha kutoa kafara, kutoa kafara. Maana muda wake, maana muda wake.
Na ninajua baba yako amekuita amekuelekeza. Kwa hiyo naomba hiyo tabia yako iache.
Sasa unajua mimi mama yako, mamangu mrembo kama hivi. Nisikilize sasa. Hapa mimi natoka. Nikirudi tufanye kama tulivyokubaliana. Mpaka na mimi nionje mahali. Si unachagua upande mmoja tu hapo hapo.
Ina dunia una vingi vya siri, we dunia mbona unaonyeshi ya kweli?
Sasa zote nimeishi nyumbani hivi. Mungu tu anisaidie.
Siri ya dunia ina mengi dunia, siri ya dunia ina mengi dunia.
Nadhani unatambua kipi kimenileta hapa. Naomba kuwa makini sana, kwa sababu sisi na binadamu ni vitu viwili tofauti. Nimekuja hapa kwa lengo moja tu, unatakiwa kumkumbusha Juli kutoa kafara, maana muda wake umefika, na endapo atashindwa, basi tutachukua uhai wake pamoja na vitu vyote tulivyomgea.
Nisikilize we mama. Tena usitaki kunichanganya, usitaki kunivurugia siku. Tena tega hizo nta zako zifunguke aso unisikie. Nishakwambia kodi silipi. Na la kunifanya lile wewe huna na uwezi. Na kama unalo basi fanya tuone. Yaani nionyeshe kama kweli wewe unajiweza, wewe mama mwenye nyumba, mama mjengo, unaweza kunifanya mimi lolote lile, fanya tuone. Alafu waulize hawa wapangaji wako, mimi nani? Watakwambia mimi mama 4 5, mama 45, mama kipara, mwenye kujiamini kwangu mjini. Unasemaje sasa kuhusu hiyo kodi yako silipi?
Hivi we binti, hizo ndio nidhamu ulizojifunza kwenu, si ndio? Naomba unisikilize. Ninachohitaji mimi nyumba yangu. Sina shida ya kodi yako, sina shida ya wewe. Ninachohitaji niachie nyumba yangu. Hii ni nyumba yangu mimi. Nimejenga mimi ninavyojua mimi. Hapa naongea namaliza. Uhame niachie chumba changu. Kwa hapa tulipofikia sikuhitaji wewe wala takataka yoyote, achia chumba changu.
Unazungumzia adabu? Unazungumzia kufunzwa? Wewe ulifunzwa wewe? Hiyo adabu wewe unayo wewe? Yaani umeacha bongo wenzao umeenda kuzaa na wazungu. Mama una kilanga wewe. Umezunguka kote Magomeni kote, yaani ujana wako kote unakumaliza kwa wazungu. Kuja kutuletea hapa. Leo hii kutunyanyasia nyumba yako kwa mchango wa wazungu, si ndio? Hey, wewe mama vipi? Nishakwambia sisi hapa tuami. Alafu huna cha kunitisha, usitubabaishe wewe. Nyumba gani? Nyumba talizo usiku zinatembea kama watu au ni wewe unakujaga nazo usiku? Nyumba julikani kama treni, mbele, kati, nyuma julikani kama slesi za mikate, vyumba vilivyojazana tunavyogeukia na vyumba hapa. Mama, kwa hii nyumba sitoi kodi yangu. Maana wanapoteza usingizi wangu na zurura mchana huku ndani nikija silali, bado tunadai kodi, sina hata mia ya kulipa. Na hapa tu uniondoe.
Ila hii siri ni yako wewe, mwanao pamoja na mimi. Hata Juli hapaswi kufahamu hii siri. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri.
Sawa kiongozi, muda wa kafara utafanyika kwa wakati ule ule tuliopanga.
Sawa. Siku zote kafara hupangwa siku moja tu, haiwezi kubadilishwa kwa uzembe wa mtu. Kwa hiyo yoyote ataingia kwenye chama hiki, wewe ndio utakuwa memba wa kwanza, kwa sababu nilipofika ulimwenguni nilikuchagua wewe, kwa sababu ni jasiri, mwaminifu na mtekelezaji wa kila kitu ninachokuambia. Kwa hiyo Hakikisha mwanachama yeyote aende tofauti. Nadhani utakuwa umeelewa. Basi sawa, unaweza kuendelea na mambo yako. Acha mimi niondoke.
Dunia una vingi vya siri, we dunia.
Naomba unisikilize kwa makini. Sihitaji kubishana na wewe wala na mtu yoyote. Ninachohitaji wewe kuondoka kwenye hii nyumba. Sijui kama unanielewa. Sijazoea shari. Kwani kuna ulazima wewe kuishi kwenye hii nyumba? Kuna ulazima wewe kubaki hapa? Yaani muwe mnaua, muwe mnakula watu, mimi hainihusu. Ninachohitaji acha nyumba yangu. Sio lazima ukae kwenye hii nyumba wewe, haikuhusu. Unajua mimi nimejenga vipi hii nyumba? Hivyo unajua uchungu wa hii nyumba wewe? Au unaongea tu? Nimeshakwambia sihitaji chochote kutoka kwako. Ninachohitaji wewe ni kuhama kwenye nyumba yangu.
Naona kabisa mama wewe ukuuliza kabla ya kunipangisha. Hivi wakati unajaza mkataba na mume wangu ulimuuliza kwanza? Uliuliza hii familia tukoje? Ulimdadisi hata kidogo kutaka kutujua sisi tupo vipi humu ndani? Wewe umevamia tu mkataba, umeona hela siku moja ukakubali. Na mume wangu ile hela ilikuwa ya mkopo. Na kazi hana na yupo ndani na sasa tunahangaikia mambo mengine. Na mimi ndo nailisha humu ndani. Hela kukulipa wewe sina. Yaani kama unasubiri kodi kupitia mimi mama umechina. Yaani umechina na umefeli na hatuami hapa. Hatuami na kodi silipi.
Huyo 45 au 58 anihusu. Nimeongea, nimesikika, nimemaliza. Ninachohitaji chumba changu. Umenielewa vizuri na una akili timamu. Sina sababu ya kuendelea kuzana tena kelele na wewe mwenda wazimu.
Kumbe hujanijua wewe mama. Kwa hiyo subiri. Utafanya kuja kufuata hela za kodi kila tarehe, utakuwa uji hapa. Yaani utakuwa uji mimi mafia mpaka mwanangu mafia, hujatujua kumbe wewe, subiri na hatuami. Hivi ukuuliza kwanza kabla, yani mtu ambaye huja kumpangisha hapa yukoje, akili zake ziko vipi? Wewe unavamia hela tu. Sasa nimesemaje hapa mimi silipi kodi wala hata sihami. Alafu nataka tuoneshane sasa kama mama mzungu mimi 45. Chefu miguu yake ile kama mbuni.
Dunia una vingi vya siri, we dunia, mbona unaonyeshi ya kweli? Siri ya dunia ina mengi dunia, siri ya dunia ina mengi dunia. Mapenzi ya kweli yako wapi? Nafsi nalalama na moyo naumia, leti siku moja nitaiacha dunia, na sijui nafsi yangu wapi itaelekea.
Sasa unafanya nini wewe? Eh? Unafanya kitu gani hiki? Hebu njoo kwanza huko. Sasa ndio unafanya.
Sasa basi kulikuwa kuna haja gani ya kuingia humu ndani sasa?
Kwa hiyo umeona hii sawa, si ndio? Wewe kama unakosea. Haya, papa na mzee kakukuta. Utakuwa mgeni wa nani sasa hivi?
Mimi nimeingia huko najua wewe upo nje. Mimi simhofii mzee wa nini. Alafu makubaliano si ndio yaondoke, sasa ataondoka vipi blaza?
Kuwa makini.
Dunia una vingi vya siri, we dunia.
Juli, naona umejisahaulisha sasa kwa kile ulichokiomba na unachotakiwa kukitekeleza. Na wewe unatambua muda wa kafara umeshafika.
Mzee wangu, wala sijasahau kitu chochote. Ukimya wangu haumaanishi kwamba hili jambo nalipuuzia. Napambana sana, nafanya kila jitihada, lakini unajua yule ndio tegemeo langu pekee. Yaani nashindwa hata nianzie wapi.
Dogo wangu. Yaani hata siamini kama umeolewa unajua. Yaani hapa kote hapa sasa unamiliki wewe. Jumba tena hili. Kwa hiyo inafika hadi uko mwisho.
Ndiyo, na sio hapa tu, kuna sehemu nyingi amenionyesha.
Jamani siamini jamani. Na hii gari pia.
Dada nawe, pige langu.
Hey. Yaani kumbe afu mdogo wangu usichokijua sasa. Wale shoga zangu wale nilosutana nao wale kipindi kile walikuja kunisuta pale vikadi kunipiga vijiko vya kichwa. Leo wamenipigia simu jana. Yaani unasikia Vanessa kaolewa, nikamwambia sio kaolewa tu. Sasa hivi anaitwa Vanessa tajiri, V Money. Mdogo wangu umetrend, umejua kuniheshimisha mdogo wangu. Yaani sipati picha. Sasa vipi mdogo wangu? Yaani mambo ndio kwanza humu ndani yupo.
Huyu katoka.
Humu ndani yupo na?
Wapo watoto tu humo.
Wale handsome boy. Handsome boy si handsome boy. Kizungu hiki. Sasa shoga yangu, kama nilivyokuambia, ndoa ndio huyu unayo. Huyu bwana yaani ndo tumweke hapa ajae. Tusimpe nafasi lile paa lake lisote hata nywele. Ikiota nywele basi nyeupe sio nyeusi. Yaani tumfunge kweli kweli.
Lakini dada, unajua mimi mwanzo sikujua kama naingia kwenye ndoa namna hii. Eti ningejua mapema kuwa nakuja kuolewa kwa staili hii, mimi nisingekubali.
Nisikilize wewe. Muda uliopewa hautobadilika kwa sababu ya upumbavu wako. Utabaki vile vile. Na usizani utajiri ni kitu cha mchezo mchezo tu. Unatakiwa ujitoe, unataka moyo, unahitaji uwe na imani na subira pia inahitajika.
Sawa. Na kuahidi nitatimiza. Nikitoka hapa nitajua nini cha kufanya. Sitakuangusha.
Jitahidi. Na kama ukishindwa, hicho ndio kitakuwa adhabu yako.
Siri ya dunia ina mengi dunia. Siri ya dunia ina mengi dunia.
Unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Usingekubali kivipi? Yaani mimali kama hii unaimiliki wewe, mtoto bado mdogo unamiliki vitu kama hivi ambavyo mimi hata sijai kumiliki hata siku moja. Niko pana zekia nyumbani. Unaambia usingekubali? Unatakaje wewe? Usinivuruge. Hivi unajua ndoa yako mimi nilikopa na leo rejesho. Alafu sielewi. Alafu je kuna mambo kama haya, mimi nalipaje marejesho ya watu? Kwa hiyo nataka kurudi. Usitaki kunipanda kichwani.
Lakini dada,
Wewe acha kuniambia lakini hapa. Si unanielewa wewe? Utake usitake utakaa hapa na ndio ushaolewa. Tuliza akili mdogo wangu. Unataka kurudi tena nyumbani uitwe tena majina ya ajabu? Eh? Unataka uendelee kuitwa changudoa, malaya, si ndio? Sasa tulia. Sasa ushakuwa V Money, Vanessa tajiri. Tulia hapa. Si unanielewa mdogo wangu? Eh. Nisikilize. Mimi mbona nishakwambia toka mwanzo, hii ndoa ni zuga tu. Tukishakamilisha jambo letu tu. Wewe nakwambia mdogo wangu tena ya bwana unarudi. Eh? Mimi ningependa kukosa kwa ilizee hili. Mimi mwenyewe siliwezi. Mzee hata nywele nyeusi halina kama yai kichwa. Usijali, kisha tu mwangu unarudi. Au unasemaje?
kama ndo mpango wenyewe uko hivyo, usijali. Nitaifanya vizuri kazi yetu.
Vizuri. Sasa mdogo wangu rejesho leo basi au utanitumia?
Nitakutumia. Namba yako si ile ile dadangu.
Ile ile.
Usijali.
Gari hilo nipande au? Maana hata niwashata nipige honi.
Dada, kwanza bora umerudi, ila kama nilivyokuelekeza kuhusu ndugu yako, yaani sawa sawa na kumpigia gitaa mbuzi. Endelea na masomo mdogo wangu, tunapoteza gharama nyingi, lakini hataki kuelewa. Labda jaribu kuongea naye wewe, anaweza kukuelewa.
Haya ninayoyasikia ni kweli? Maana hizi taarifa sio kwamba nimeanza kuzipata hapa. Kila siku mimi napigiwa simu za lawama kuhusu wewe. Una shida gani? Naomba unijibu, naongea na wewe.
Una matatizo gani labda nikikuuliza? Hapa nyumbani hauli? Hamna maji ya kuoga hapa? Naongea na wewe Shisha, mbona haunijibu? Hivi wewe nikikuuliza, haya mambo yote unayofanyiwa hapa nyumbani, kusoma, sijui kula, kuvaa, maana sijaona hata ukileta kitu chochote hapa nyumbani. Watu tunazunguka usiku na mchana, tunaenda huko tunarudi, tunakoswa na maajali. Unafikiri hivi vitu vinapatikana kirahisi namna hiyo? Au unafikiri hao huko nje unawaona wana majumba ya kifahari, wana magari, unafikiri wanavipata hivi hivi? Unafikiri ulimwengu bila kusoma utaweza? Unaona watu ni wajinga sana eh? Unaona dunia ni rahisi kama hivyo unavyofikiria eh? Sasa ngoja nikwambie, maisha hayako hivyo mdogo wangu. Maisha ni magumu sana.
Yaani wewe nakuita 45, hivi 45 wewe 12. Mtoto umepooza, mtoto kama zezeta. Nana kwa sababu wewe hujatoka kwenye utumbo wangu. Yaani ningekuzaa mimi wewe ungekuwa 55 sio 45. Hebu changamka. Yaani umejilazalaza tu umekaa kizembezembe nasikiza nikwambieni. Yaani leo hii nataka nikupe kubwa kuliko. Nisikilize kwa makini. Nakwambiaje? Leo hii utafanya yale ambayo nilokuambia. Nimechoka kila siku mimi kuhangaikia nyinyi. Baba yako kazi kashindwa kalala ndani, shangazi yako kakimbia kule kaniachia mimi msala. Yaani sasa hivi nikikutana na Mayele, sijui sura yangu naiweka wapi. Sasa hili lilofikia sasa hivi utalimalizia wewe. Sasa hivi kushakucha, wewe ndio utapambana. Umeona hiki? Unakiona vizuri? Hiki inaitwa kinjunga. Hiki anavaa mselamavi 45. Sasa leo hii ndo unakula kinjunga uende mtaani ukatafute pesa. Shangazi yako kashindwa kutafuta hela, babako kazi hana kalaza pala ndani, wewe ndio utakayelisha familia. Naomba uchukue uvae safari. Mimi nitafuata baadaye. Mimi kazi yangu usiku.
Bi mkubwa, hizo zambi na ni hatari.
Hicho unachokiona sasa hivi hauwezi kukiona kwenye maisha yako ya uhalisia. Ni utoto tu unakusumbua hapo. Japo wewe mwenyewe unajiona labda umeshakuwa mtu mzima, unajiona ni mkubwa. Kuna mambo mengi sana huyajui. Sijui unanielewa? Hichi ninachokuambia kitakuja kukusaidia baadaye. Wala sio kwa faida yangu wala faida ya kakaako. Watu tunaumiza vichwa, watu hatulali. Hizo hela si bora ningeenda ningefanya vitu vingine. Lakini nakufikiria wewe, nakufikiria kwa sababu ya kesho yako. Kwa nini unakuwa hivyo? Unajifanya wewe sasa umeshakuwa mboso tayari. Kuwa makini, dunia haiko hivyo.
Yaani mnashindwa kukaa kujadili vitu vya muhimu, mnajadili mambo yangu mimi. Ha? Kwani mimi niliwaambia mnilipie ada? Niliwaambia mimi nina shida sana ya kusoma? Eh? Si wenyewe ndio mliojipendekeza. Shisha asome, Shisha asome. Hivi mshaigiona huko kuna mtu pengine amesoma amepata chochote? Kuna watu wana elimu zao na wako sokoni wanauza karoti. Mimi nani? Eh? Eti Mbosso Mbosso. Jamani, kweli mimi hapa sina ndugu. Yaani mnashindwa kukaa kujadili mdogo wetu apende na nani? Mtu pengine mwenye hela zake, mtu wa muhimu. Eti mnanikataza mimi nisiingie kwenye mapenzi kweli? Hadi wewe dada.
Unasemaje?
Kama hivyo. Maana mimi nimeongea mpaka nimechoka.
Nataka kumjua huyo mjinga anayempa kiburi. Nitadili naye physically.
Ukisema hivyo nakosea dada. Kwa maana huyo mtu mwenyewe hana makosa yoyote. Hampendi mdogo wako, ila mdogo wako yeye ndo anampenda huyo mwanaume. Kila nikimwambia, nikimwelekeza, hahitaji kusikia wala kuelewa.
Kwa hiyo unataka kuniambia amekuwa mshangazi saizi analea wana, si ndio?
Mimi sijajua kama ndo anachukua hela anapeleka.
Kwa hiyo mimi natuma pesa, yeye anaenda kupenda watu, awaonge.
Zambi? Wewe unajua zambi wewe? Zambi mimi ninavyohangaika kwa hiyo Wewe mshanichukulia mimi ndo mbeba dhambi, mimi ndo kama Firauni, yani mimi kidangio. Kwamba kila kitu mimi kama jalala natupiwa mimi, mimi sio ni dhambi. Silali mimi hapa naenda huko na urudi hapa asubuhi. Na hangaika na mijitu minene inanizidi kilo. Kwani mimi sio sifanyi dhambi ile? Wewe unaniambia dhambi afu kunipanda kichwani wewe mtoto. Yaani usinivuruge akili. Kama ni dhambi mtoto nakujua leo. Leo kula hicho kinyongo akafanye kazi. Usitaki kunichanganya wewe. Si unanielewa wewe? Puuzi nini wewe?
Mkubwa, dharau hizo unazingua.
Unasemaje Betana wewe? Puuzi afu wewe.